Lau watia alibnu zaujata abihi, lau amemwingilia mtoto mke wa baba yake, lau amemwingilia mtoto mke wa baba yake, au wati al-abu, amemwingilia baba zaujata ibnihi, mke wa mtoto wake. Ma yakunu alhukmu, inakuwa ni nini hukumu? Fi shari'atina alislamia, katika sheria yetu ya Uislamu. Swali limeeleweka kwamba mtoto amemwingilia mke wa baba yake au baba amemwingilia mke wa mtoto wake. Kwa sheria yetu ya Uislamu hukumu inasemaje katika hilo? Shekhe anajibu kwa kusema innal ibna law wati'a zawjata abihi, hakika huyu mtoto lau amemwingilia mke wa baba yake, sawa eh? Bisifahi, kwa machafu, ina maana kwa njia ya kuzini. Wamekubaliana mama, iwe ni mama yake mdogo, sawa eh? Na huyu mtoto wanazini bisifahi, kwa machafu eh? Au wati al-abu zawjata ibnihi bisifahi aidan, au baba ndo anamuingilia mke wa mtoto wake kwa kufanya machafu vile vile. Yakunu kullu wahidin zania, hukumu inakuwa kila mmoja kati ya hao wanazini. Nafahamiana vizuri eh? Wote hao itakuwa wanafanyaje? Wanazini, kwa sababu ni kitu amekikusudia. Mafuhumu? Fakat bas, ni wanazini na watapata. Shekhe anamalizia kusema watafsilu hukmi zina ma'rufun, na upambanuzi wa hukumu ya zina ni unajulikanwa. Jamani, haujulikani upambanuzi wa hukumu ya zina? Unajulikana. Mtu amezini apigwe viboko 100, kama ana mke apigwe mawe mpaka yanafanyika hayo. Watu wanazini hawazini? Nisimame kidogo kwenye zina hapo. Hapo nisimame kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azina yurithu alfaqra, zina inarithisha ufakiri. Nafahamiana eh? Na nimesema nisimame kwa sababu leo hii tunalalamika hali ni nini? Ni ngumu, tofauti na wazee wetu ilikuwa wao wakilima kidogo basi wanapata kingi. Nataka nikufafanulie hii hadithi uielewe. Mtume anasema zina inarithisha nini? Sio tu kwa yule mwenye kuzini. Mfano, mtaa huu yupo mzinifu, basi mzinifu yule kwa kule kuzini kwake wote mnaathirika. Sisi tunafahamiana? Watu wa sehemu hii si kuna mzinifu, si watu wanazini? Basi hiyo kauli ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam inakueneeni yote. Na kupa tahadhari moja, chukua hii. Hata unapofanya biashara, mtu akikuijilia muulize, ndugu yangu una mke?
Si unafanya biashara, anakuja anataka muungane, kwamba wanasema mshirikiane, muulize una mke, kwa sababu Mungu ameahidi kwenye Qur'ani, mtu akiwa na mke atamruzuku. Ukitaka faida fanya na mtu mwenye nini, ukitaka hasara fanya na mtu ambaye ni mzinifu, kwa sababu Mtume ameahidi zina inarithisha nini? Akila losi yeye na wewe. Ukiishi na mtu mwenye kuzini ni hivyo vivyo. Kwa hiyo leo tunalalamika hali ni ngumu kwa sababu zina yani ingekuwa kwamba watu wakizini inatokea yani kuna alama yoyote au dalili yoyote kwamba kuna ziniwa huko, wallahi thumma wallahi. Kama mfano ingekuwa ndo bunduki, basi hivi tumekaa hapa huku ungesikia pa huku pa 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 pa, namna watu wanavyozini. Kimechukuliwa ni kitu cha kawaida kawaida kawaida, lakini kinatuumiza kweli kweli. Mtume hawezi kuwa muongo hata siku moja. Zinaa inaharisisha. Ya Rabbi tusamehe, Mungu atusamehe sana. Nafahamiana eh? Kwa hiyo hukumu ya zina inafahamika, ndo kama tulivyozungumza, na haifanyiki katika miji yetu hii kwamba mtu amezini akapigwa hivyo viboko vilivyotajwa katika Qur'ani au hayo mawe. Kwenye miji yetu hamna, sio eh? Walau kana ghaira ma'mulin bihi, na shekhe naye kasema ijapokuwa jambo hilo si lenye kufanyiwa kazi fi waktina alhadir, katika zama zetu hizi jambo hilo halifanyiwi kazi. Allahumma a'li lislama wa ayyidhu, amin. Tunamwomba Mungu au tukuze Uislamu na aupe nguvu, amin ya Rabb. Pamefahamikwa eh? Amma law.